Hatma ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo kuendelea kushika nafasi hiyo iko njia panda baada ya taarifa kutoka vyanzo mbalimbali kueleza amewasilisha barua ya kuweza kujiuzuru. Taarifa hiyo inakuja baada ya kutokea sintofahamu hivi karibuni. Swali kubwa linalobakia kwa makada wa chama hicho na wafuatiliaji wa masuala ya siasa ni nani atarithi mikoba ya kiongozi huyo. Chongolo alichaguliwa na halmashauri kuu ya CCM kuwa katibu mkuu wa CCM Aprili 30 mwaka juzi baada ya kupendekezwa na mwenyekiti wa chama hicho Rais Samia Suluhu Hassan na kuthibitishwa na halmashauri kuu, na hadi jana alikuwa amefikisha siku 942 za utumishi wake kwenye wadhifa huo aliyorithi kutoka kwa Dr. Bashiru Ally. Barua iliyosambaa kwa kasi katika mitandao ya kijamii inaonyesha Chongolo amewaandikia barua mwenyekiti Rais Samia akimweleza uamuzi wake wa kujiuzuru akidai kuchafuliwa kupitia mitandao ya kijamii. Katika barua hiyo ya Novemba 27 mwaka huu ambayo imeonekana mitandaoni, Chongolo amekaririwa akisema hali hiyo imemkumbusha wajibu wa kiongozi kuwajibika kwa maslahi ya chama wakati wote atakapotuhumiwa na kuhusishwa na jambo lolote. Hata hivyo, sio chama, viongozi wake au Chongolo mwenyewe waliothibitisha kuhusu barua hiyo, hali iliyosababisha mjadala kuwa mpana mitandaoni, huku akihusishwa na kashfa iliyohusisha ajali ya gari katika daraja la Tanzanite Dar es Salaam. Uvumi huo wa kujiuzulu kwa Chongolo ambaye ni mzaliwa wa mkoa wa Njombe ulishika kasi mno, hasa baada ya kutoonekana katika semina ya mafunzo kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC jijini Dar es Salaam iliyofunguliwa na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Abdulrahman Kinana. Katika picha zilizotumwa na CCM katika vyombo vya habari, Chongolo hakuonekana na chanzo zaidi kilitodokeza kuwa katibu mkuu hakuhudhuria kwa sababu nimesikia anaumwa. Pia nimesikia sijui alikuwa na wageni, ila tetesi ni kwamba ameshindwa kuhudhuria kwa sababu anahudhuriaje na ameshajiuzulu. Semina hiyo ya wajumbe walifundishwa mada zinazohusu uongozi na maadili ili kuongeza uwezo na ufanisi kwa viongozi kuwajibika kwa chama na serikali. Leo asubuhi kimefanyika kikao cha kamati kuu na saa 6 mchana halmashauri kuu inakutana, na vikao hivyo vyote vitakuwa chini ya mwenyekiti wa Rais Samia. Chanzo kingine kimedai kuwa Chongolo aliyeteuliwa katika nyadhifa hiyo kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Unajua CCM ni chama kikubwa, ni chama dola, haiwezekani barua isambae mitandaoni halafu hakuna kanusho lolote kufanyika. Sasa tusubiri siku ya kesho kwenye vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu, tutajua kwa nini hakuna uficho tena. Kikubwa kilichotokea kwenye siasa tunasema ni ajali ya kisiasa. Mtoa taarifa huyo ambaye ni miongoni mwa wajumbe wa vikao hivyo vya chama alisema kuna vita kubwa ndani, kuna makundi mengi, mambo mengi yanatajwa tajwa na mitandao, wanataka mtu awe katibu mkuu, lakini nasikia mwenyekiti anaweza asimtafute mbadala wake hadi mwakani ili kupisha joto hilo. Tunasubiri mwenyekiti sasa mwenyewe atakavyoamua. Mmoja wa mawaziri walizungumza na vyombo vya habari katika barua hiyo, lolote linaweza kuwa, inaweza kuwa kweli au uongo, huko akisisitiza mimi mwenyewe nimeshtuka, lakini ukimya huu unatushtua sana. Kwa nini kama ni uongo hakuna kanusho? Hebu tusubiri, kwani kesho ambayo ndo leo tutajua kila kitu, ila na mimi nasikia sikia kama unavyosikia wewe, akimaanisha kumwambia mwandishi wa habari. Wanaotajwa kumrithi ni akina nani? Wanaoweza kumtajwa kumrithi katika vyanzo kutoka ndani ya chama hicho wanatajwa makada. Wanaoweza kurithi nafasi hiyo ni waziri wa zamani Balozi Emmanuel Nchimbi, wakuu wa mikoa Amos Makalla na Mwanza wa Martin Shigela wa Geita, lakini pia washauri wa rais siasa na uhusiano wa jamii Abdallah Bulembo ambaye amewahi pia kuwa katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi na William Lukuvi ambaye pia ni mbunge wa Isimani na waziri mwandamizi mstaafu. Mhadhiri wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM Dr. Paul Loisulie alisema kulikuwa na utabiri kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile kilichokuwa kikiendelea ndani kwa ndani. Mwanazuoni huyo alieleza anadhani kuna sababu nyingine nyingi mbali na hiyo aliyoeleza kwenye barua yake, kwani kuna wengi wanachafuliwa lakini bado wapo kwenye uongozi. Pia alisema hajafanya kosa kubwa la kumsukuma kujiuzuru bali kuna msukumo ndani ya chama. Naye mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala wa Chuo Kikuu Huria Tanzania, Dr. Revocatus Kakobe alisema katika siasa lolote linaweza kutokea, huku akisema anasubiri kikao cha halmashauri kuu ndicho kitakachotoa majibu sahihi. Bado sijaamini kama hii barua ni kweli. Nilitarajia mamlaka itoe ufafanuzi, lakini kwa sababu leo kuna kikao pamoja na mambo mengine mengi, itazungumzwa kama ni kweli au la. Tusubiri mamlaka ituambie kama ni kweli au hapo nitakuwa na mengi ya kuzungumza kutokea hapo. Hadi sasa hatujasikia mamlaka ikitokea hadharani kusema kama amejiuzuru, tutajua kama ni kweli au la, maana hata mimi nimeona hiyo barua mitandaoni, amesema Dr. Kakobe. Dr. huyo amezungumza hivyo, ambaye ni naye mhadhiri wa sayansi ya siasa na utawala Chuo Kikuu Huria katika nchi ya Tanzania. Hiyo ni taarifa inayohusu Chongolo kuwa njia panda Chama cha Mapinduzi. Tuone baada ya kikao kuna lipi la kuzungumzwa. Una maoni gani katika kitendo hiki cha chokifanya Chongolo? Yani ni hatima yake katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo.